Wewe ni Alfa na Omega. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Ukuu na uweza ni wako, mamlaka ni yako, heshima ni zako, utukufu ni wako, enzi yote ni yako, ufalme ni wako. Unamiliki mataifa, unamiliki vitu vyote, umetamalaki juu ya kazi ya mikono yako, umetamalaki juu ya kazi ya mikono yako na anga la uweza wako. Hakuna mwingine, haufananishwi na yeyote na chochote. Tunakubariki Jehova, tunakutukuza Mtakatifu, tunalihimidi jina lako, tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako, maana wewe ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine kama wewe. Umesema sifa zako hutazipa sanamu, wala utukufu wako hutampa binadamu awaye yote. Wewe ndiye ustahilie kusifiwa barazani pa wanyofu wa moyo. Wewe ndiye unayeogopwa katikati ya kusanyiko. Hakika jina lako limejulikana duniani kote, na sauti zetu zinasikilikana mbele ya kiti chako cha enzi kitakatifu. Wewe mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu zote na anga la uweza wako limejaa utukufu wako. Heshima upewe wewe, adhama ni zako wewe, utukufu ni wako wewe, na enzi yote ni yako wewe. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante El Shaddai. Iriboshiri karada eri ribashiki kirobori ai kaka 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 bobo shaka iri rarabori ai kaka kaka baba shekere bobo sheke ori baba baba shere aibo shere aibosh ori aibosh ori aibosh ori aibosh ori aibosh. Asante wewe uponyaye, wewe utakasaye, wewe uinuaye, wewe uliye mfadhili wa wanyonge, wewe unainua walioko chini mavumbini, wewe unayeganga majeraha ya walioumizwa, wewe uliyechinjwa kwa damu yako. Mshangilie Bwana wa majeshi, mshangilie Bwana wa majeshi, mshangilie Bwana wa majeshi. Wakati unaketi unapiga makofi polepole, unaketi. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuhudumia, na utaendelea kutuhudumia. Mioyo yetu imejaa furaha, shukurani. Mioyo yetu imejaa chemichemi za maji yaliyo hai. Tunabubujika, maana umesema njoni mteke maji katika visima vya wokovu. Haleluya. Haya, tukakae basi, tukakae. Kaeni basi, tunyamaze. Roho za manabii utii manabii. Amina.
Tunyamaze hivyo hivyo, tunyamaze. Nyamazeni na watoto wanyamaze. Somo linasema moto wa madhabahuni usizimike. Moto wa madhabahuni usizimike. Tengeneza madhabahu binafsi ya Roho Mtakatifu ndani yako. Tengeneza madhabahu yako binafsi ndani yako. Mungu katika Agano la Kale alikuwa akijifunua kwa moto. Ndio maana anaitwa Mungu moto ulao. Na leo tutauona moto ulao. Leo tutauona moto. Ndio maana nimekuambia leo kuna surprise. Jiandae kwa surprise. Kwa nini Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa moto? Moto kazi yake ilikuwa ni kula sadaka zilizokuwa zikitolewa kwenye madhabahu. Na hakuna madhabahu isiyokuwa na moto. Lazima madhabahu iwe na moto kwa ajili ya kuteketeza sadaka. Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 17, alipotoa sadaka, moto ulitoka juu mbinguni ukashuka ukazila sadaka. Moto wa madhabahuni hautengenezwi kwa mikono ya mwanadamu. Sio moto wa kiberiti ambao ninauzungumza. Nazungumza moto utakaoshuka mahali hapa. Kwa kuwa sisi ni sadaka, sisi tumejitoa sadaka, lazima sadaka hizi ziliwe na lazima sadaka hizi zimrudishie Mungu utukufu, maana tumejitoa dhabihu kwa ajili yake yeye ambaye anaitwa moto ulao. Na leo Mungu atajidhihirisha kwa moto ili kila ambacho kinastahili kuliwa kiliwe, kila kinachotakiwa kuteketezwa kiteketezwe. Aya ya ya ya. Ukisoma habari za Musa, alikuwa akichunga kondoo za baba mkwe wake Yethro, kuhani wa Midiani. Biblia inasema kukatokea moto katika kijiti, lakini kijiti hicho hakikuteketea. Hata sisi pamoja na kwamba ni sadaka hatutateketea. Sikiliza, Musa akageuka nyuma, akaangalia maono hayo yaliyokuwa yanatokea nyuma yake. Akasema, nitageuka nitazame ni nini kinachoendelea, niyatazame maono haya. Akauona moto. Leo tunataka kuona moto juu yetu, na Bwana atatubatiza kwa moto. Kwa nini? Kwa moto. Sema kwa moto. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 utasoma mwenyewe. Leo hatutasoma maandiko, tunataka kuiona surprise ya moto hapa. Haleluya. Wakati ule kwenye kitabu cha Kutoka, nimesema Mwanzo 15 mstari wa 17, nimesema Kutoka sura ya 3 mstari wa 2. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 2 na mstari wa 21 utaona Mungu anajitokeza kama nguzo ya moto usiku ili kuangazia jeshi lake lililokuwa likisafiri na kuwapa joto wakati wa hari, wakati wa baridi. Ukiona Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13 na Kutoka 19 mstari wa 18 utaona utukufu wa Mungu uliposhuka katika mlima Sinai ulikuwa umejaa moto. Kwa nini Mungu alijidhihirisha kipindi cha nyakati za kale au Agano la Kale kwa nguzo ya moto au kwa alama ya moto? Siku hizi katika Agano Jipya Mungu anajifunua katika Roho Mtakatifu. Sema, Mungu anajifunua katika Roho Mtakatifu kama moto, akitubatiza kwa moto. Leo utapata ubatizo wa moto. Pengine ulibatizwa kwa maji, wakakuzamisha kwa maji, lakini leo Roho Mtakatifu atakubatiza kwa moto. Kuna watu hapa hawajawahi kubatizwa kwa moto. Leo watabatizwa kwa moto. Hawatayafanya mapenzi yao, bali watayafanya mapenzi ya Baba yetu. Na leo kuna jambo linaenda kutokea. Halijawahi kutokea kwako na hujawahi kuliona wala kulisikia. Ndio maana nilikuambia siri zimeanza kufunuliwa. Siri zimefunuliwa. Leo utauona moto. Madhabahu haitazima moto. Moto utaendelea kuwaka ndani yako. Moto utaendelea kuwaka ndani ya madhabahu yako binafsi. Aya. Sikiliza wana wa Mungu. Wakati fulani baada ya Mungu kuwakomboa wana wa Israeli, alimwagiza Musa kujenga hema ya jangwani mfano wa vitu vya mbinguni kama alivyomwagiza. Kwa hivyo lilijengwa hema linalofanana na vitu vya mbinguni. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 25. Na ujenzi huo ulielekezwa. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 35 mpaka 40, unaona Mungu anawainua wajenzi katikati yao waliokuwa na roho wa Mungu ndani yao, waliopewa ujuzi na maarifa kwa ajili ya kujenga lile hema. Na alielekeza vitu vyote vifanane kama vilivyo mbinguni, kiti cha rehema na kadhalika, na madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akatoa masharti ya ujenzi wa jengo la kuabudia kama hema la jangwani au kanisa la jangwani, na kuwaweka wana wa Israeli katika mwelekeo wa kuitii sauti ya Mungu, maagizo yake na kuongozwa na Mungu. Ndio maana walijenga hema ya jangwani na kufananisha na vitu vya mbinguni ambavyo vitawekwa ndani ya hema, kukiwepo na sanduku la agano pamoja na makerubi na maserafi ambao wako kule mbinguni, vifananishwe katika ile madhabahu itakayokuwa na moto. Haleluya. Vitu vyote hivi vilifanyika ili mwanadamu au binadamu aweze kufundishwa na kujua mambo ya rohoni yaliyoko kule mbinguni na duniani pia, ambavyo wanadamu walikuwa wameyapoteza katika kipindi cha Adamu na Hawa. Kwa hivyo hawakuwa na mahusiano mazuri na Mungu, na wala mbingu haikuwa na connection na watu waliokuwa wakiishi duniani, mpaka pale ambapo Mungu alimwelekeza Musa kujenga hema ya jangwani na kutengeneza sanduku la agano ambalo lilikuwa linafananishwa na vitu vya mbinguni, na pamoja na kujenga madhabahu ambayo Mungu mwenyewe aliwasha moto, na moto ule haukuzimika. Nataka nikuambie, moto wa leo hautazimika. Sikiliza mwana wa Mungu, baada ya anguko na kupoteza kile kibali cha kuwa karibu na Mungu, baada ya kula tunda la mti wa uzima, ujuzi na mema na mabaya, wakawa hawana uelewano kati ya Mungu na mwanadamu.
Na hawakuweza kuyaelewa mambo ya rohoni. Waliendelea kuishi kama wanyama waliohamishwa, waliofukuzwa, waliokataliwa, wakabaki uchi, wakakosa utukufu wa Mungu. Biblia imesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo walibaki uchi. Na ndio maana Adamu akasema niko uchi. Mungu akamwambia imekuwaje? Akaanza kujitetea. Leo hautabaki uchi. Mungu alimchinja mnyama akamvika Adamu, akauondoa uchi wake. Na leo Yesu alichinjwa kama mwana kondoo, akamwaga damu yake ili sisi tusiendelee kuwa uchi, tuvikwe, tuitwe viumbe vipya, tuitwe watoto wa Mungu, wale wanaoliamini jina lake, tupewe kibali cha kuwa karibu na Mungu na kuikaribia madhabahu yake iliyo na moto. Leo nataka nikuambie moto utakuhudumia, maana Mungu ni moto ulao. Haleluya. Hapa tunamuona Mungu akitumia nafasi hii ili kuwajengea watu tumaini lao la wokovu kabla ya kumleta Yesu. Na vitu hivi vilifanyika kimwili ili vifananishwe na mambo ya rohoni. Na tunaona wokovu ulioletwa na Bwana Yesu ni tofauti na wokovu walioupata wana wa Israeli. Ilikuwa ni kivuli cha kukamilisha ukombozi pale msalabani. Injili ninayokufundisha leo ni injili ya msalaba ambayo ilileta mabadiliko katika maisha ya watu, fikra za watu, na taratibu na mienendo na ibada zilizokuwa zikifanyika. Leo maisha yako yatabadilishwa, taratibu zako za maisha zitabadilishwa, na utaanza kuwa na uelewano na Mungu. Kutakuwepo na connection kati yako na Mungu baada ya yeye kuwasha huo moto ambao hautazimika. Leo moto huwa hautazimika. Sema moto huwa hautazimika. Kwa hivyo baada ya Yesu kuleta ukombozi au wokovu uliokamilishwa kupitia kifo chake, leo hii tunapata bahati ya kuishi katika neema yake bure. Hakuna mtu ambaye ametoa ng'ombe au alikuja na ng'ombe wa kuchinja kwa ajili ya makosa aliyoyafanya. Hakuna mtu aliyekuja na kondoo au mbuzi kwa ajili ya kutoa makosa yake au kujiosha au kujitakasa. Lakini tunamuona Mungu anakamilisha ukombozi kupitia huyu Yesu. Na mwisho, maisha yetu baada ya kukamilishwa, tutakapokuwa tumemaliza kazi, twende huko aliko bila hata sisi kutaka, lakini tutakapokuwa tumekamilishwa atakuja kutuchukua yeye mwenyewe, sio kwa kujitahidi wala si kwa bidii. Ingawa Mtume Paulo anasema ufalme wa mbinguni utekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio utekao. Hazungumzi nguvu za kutumia carnal mind, hapana. Tunatumia nguvu za rohoni ambazo zitaonekana juu yetu jioni ya leo na asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tumaini hilo lazima likae ndani ya moyo wako. Ukiendelea kuwa na tumaini la wokovu katika Bwana Yesu, huyu Yesu, maana bila imani ya wokovu huu hatuwezi kukamilishwa kwa lolote, kwa chochote, wala kuwa na uhusiano wa kweli na Baba. Haleluya. Leo utaanza kuwa na uhusiano mzuri na Baba wa mbinguni. Atawasha moto, hautazimika, maana moto huu utatoka huko juu, utakukalia wewe na utaendelea kuwaka ndani ya madhabahu yako iliyoko ndani ya moyo wako. Sikiliza. Katika vitu vya muhimu kwenye hema hii ya jangwani zilikuwa ni sadaka za kuteketezwa ambazo zilihitajika kuteketezwa kwa moto katika madhabahu. Nilitangulia kusema moto huo haukuwashwa kwa kiberiti, ni moto uliotoka juu mbinguni, na ndio maana somo linasema moto wa madhabahuni usizimike. Mungu atawasha moto leo. Ndio maana kuna surprise yako.
Moto utawashwa. Amen. Na madhabahu hiyo ndiyo iliyofungua mlango wa mawasiliano kati ya kanisa la jangwani na ulimwengu wa roho ambako Mungu anakaa. Na leo madhabahu hii ambayo itawashwa moto mahali ambako kuna sadaka zake itafungua mlango wa mawasiliano yako wewe na Mungu pamoja na ulimwengu wako wa mwili. Utaanza kuona maisha yako ya kiroho yanabadilika. Charge itakuwa ni full charge, sio kwa ajili ya kuchaji kwenye umeme. Yeye mwenyewe atawasha charge, yeye mwenyewe atawasha moto, yeye mwenyewe atasababisha moto huo usizimike. Aya ya ya ya. Sasa ngoja nizungumze kitu. Bila madhabahu mtu asingeweza kufanya jambo lolote la kuweza kuingia ndani ya lile hema. Ndani ya hema kulikuwepo na madhabahu. Watu wanafikiri madhabahu ni hii. Hii sio madhabahu. Hii ni podium au jukwaa kwa ajili ya kuhubiria, kutoa huduma. Madhabahu halisi iko ndani yako. Sema, madhabahu halisi iko ndani yangu. Na ninataka nitengeneze madhabahu mimi na Mungu, na moto wangu hautazimika. Hamtaki eh? Utawaka tu hata kama hutaki. Utawaka tu hata kama hutaki. Utawaka hata kama hutaki. Utawaka. Sikiliza. Moto huu ulioshuka kutoka juu uliweza kuteketeza sadaka. Na moto huu haukutokana na mwanadamu aliyeutengeneza. Yaani haukuwashwa kwa mikono ya mwanadamu kama sisi tunavyowasha moto. Wamama ni mabingwa wazuri wa kuwasha moto. Siku hizi wanatumia mifuko hii mipya ya kuwashia moto. Wanawake ni wa mafundi sana, lakini huu moto hautawashwa kwa karatasi zenu zile mnazotoa, wala kuni haitatumika, wala kiberiti, wala mafuta, wala gesi. Huu ni moto. We utajiuliza utapitia wapi? Mungu njia zake hazitafutikaniki, wala akili zake hazichunguziki. Wewe subiri moto, sema nasubiri moto. Leo ni fire, fire. Aya, ya, ya, ya. Nataka leo useme maisha yangu mimi nilikuwa sijaokoka. Useme mimi nilikuwa sijafanyaje? Sikiliza. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, tusome hapo. Mambo ya Walawi sura ya 9. Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 24. Tujifunze kwa waliotangulia. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka ya kuteketezwa na yale mafuta juu ya madhabahu. Watu wote walipouona huo moto wakapiga kelele, wakalala au wakainama kifudifudi. Moto ulitoka mbele za Bwana ukaiteketeza sadaka pamoja na mafuta juu ya madhabahu. Watu walipouona moto wakapomoka. Nataka leo upomoke. Hujawahi kupomoka? Hujawahi kupomoka? Unajua wakati mwingine tunafanya maigizo. Subiri Bwana akuhudumie uone kama utaendelea kusimama. Subiri uone kama ugonjwa utaendelea kukaa humo ndani. Subiri kwamba utasa utaendelea kushika nafasi. Subiri kwamba ufukara utaendelea kushika nafasi. Subiri uhitaji wako kama utaendelea kushika nafasi. Subiri mateso ulionayo kama utaendelea kushika nafasi. Subiri kama hautapomoka. Kila kitu kitapomoka.
Kilichochukua nafasi kikajitukuza juu ya Mungu aliyeko ndani yako, lazima kipomoke, lazima magonjwa yapomoke, lazima uhitaji upomoke. Nataka leo Roho wa Bwana atuhudumie, atubatize kwa moto. Haijalishi wewe ni mtoto au mzee, Roho wa Bwana atakuhudumia. Hata kama uko barabarani, Bwana atakuhudumia. Hata ukiwa maliwatoni, Roho wa Bwana atakuhudumia. Huu moto hautazimika. Unaweza ukashangaa unapita watu wanadondoka, ukajiuliza ni nguvu gani? Ni moto wa Bwana unawaka. Kwa hivyo huu moto ulitumika kwa ajili ya kuteketeza sadaka kwenye ile madhabahu, na hii madhabahu ni maelekezo ya Mungu, wala si Musa. Na pia ulitumika kuchomea uvumba kwenye chetezo na kuwasha vinara vilivyokuwa ndani ya lile hema ili liweze kutoa nuru au mwangaza. Moto huu uliotoka juu ulifanya kazi ya kuteketeza sadaka na kuchoma mafuta yaliyokuwa yamewekwa juu ya madhabahu, na pia moto huo huo uliwasha vinara vya taa. Moto huo ulichoma uvumba kama manukato kwa ajili ya ibada. Leo lazima ibada zetu ziwe na uvumba. Lazima ibada zetu zitoe manukato, ili Mungu anapoketi kwenye kiti cha enzi aone kama kuna watu wanatoa sadaka. Sikiliza. Kitabu cha Mambo ya Walawi, ukirudi sura ya 6 mstari wa 12. Moto huo uliowashwa madhabahuni, anaelekezwa Musa pamoja na makuhani waliokuwa ndani ya nyumba ya Mungu akihudumia madhabahu. Anasema moto huo utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Tunza huo moto usizimike. Sikiliza. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku, kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu ya ile madhabahu, naye atateketeza mafuta ya sadaka ya amani juu yake. Moto unatunzwa, hautakiwi kuzimika. Mara ngapi wewe umeuzima moto uliokuwa unawashwa ndani yako mwanzoni? Na ndio maana Mtume Yohana akiandika kitabu cha Ufunuo anasema ule upendo wako wa kwanza umeusahau. Leo upendo wako wa kwanza urudi maradufu. Na ndio maana leo Roho wa Mungu anataka akufanyie surprise, akuhudumie isivyo kawaida. Kama umekuja kwa miguu mpendwa, kwa sababu ya kuja kukutana na moto huu, utalamba matatizo yako yanayokutesa maishani mwako. Umechoka kutembea kwa miguu. Wakati wa kutembea kwa miguu umeanza kukoma. Wakati wa kulala njaa umeanza kukoma. Wakati wa kutukanwa na kufedhuliwa umekoma. Wakati wa kuitwa mgonjwa umekoma. Wakati wa kuitwa maskini umekoma. Wakati wa kuitwa huyo wa ovyo umekoma. Wakati wa kuitwa mjane umekoma. Maana anasema utayasahau mateso yako na mashutumu yako ya ujane wako. Utasahau aibu za ujana wako, utasahau. Nataka nikwambie, Bwana atakuhudumia kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida. Extraordinary anointing. Leo Bwana anaenda kukuhudumia. Haijalishi hujawahi kukutana na ibada kama hii. Leo Bwana anaenda kufanya fujo. Nataka Bwana afanye fujo hapa ili watu wajue ya kwamba uko moto ambao hauzimiki hapa. Haleluya. Moto huu hakuna aliyetakiwa kuuwasha. Na Mungu anazungumza, msilete moto wa kigeni. Hapa hatutawasha kupitia moto wa kigeni wa wazungu.
Putin anauza gesi dunia nzima, lakini anaua watu kwa sababu ya utajiri aliopewa na Mungu bure. Huo ni moto wa kigeni. Kiberiti hatujui kinatoa wapi moto. Nani anajua zile njiti za kiberiti zimebeba nini? Moto wa kigeni. Petroli, moto wa kigeni. Moto pekee ulitoka pale kwenye ile madhabahu na ule uliowashwa na Mungu haukuwahi kuzimika na hautazimika. Na leo moto huu utatoka kwenye madhabahu yake, utaanza kuwashwa, na ukiwashwa hautazimika. Na ndio maana unahitaji utunze huo moto. Amen. Moto huu ulichochea kuni, zikawaka zikaisha, wakaendelea kuongeza, wakasema zitunzwe na moto huo utunzwe kwenye madhabahu yake. Leo, leo, sema leo nitatunza moto utakaowashwa na Bwana kutoka kwenye madhabahu yake. Ukisoma mambo ya Walawi tena sura ya 10, ninakupitisha huko ujue kwa nini Mungu alikuwa anatumika, anaitwa moto. Mambo ya Walawi sura 10 mstari wa kwanza. Na Nadab na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao Mungu hakuwaagiza. Walileta moto wao kutoka nje. Hapa hakuna moto wako kutoka nje. Hawa kina Nadabu na Abihu walileta moto wao ukaitwa moto wa kigeni. Machanganyo. Ibada hii haitakuwa na machanganyo. Ibada hii ni ya Mungu mwenyewe, atahudumia watu wake mwenyewe, aliyowafanya mwenyewe, aliyewaita mwenyewe, aliyowafanya mwenyewe. Nadabu na Abihu wakaleta mioto. Labda niwape siri kwa nini mnaona kuna mabadiliko hapa. Every day ukija Jumapili lazima ukute mabadiliko. Iwe ni kwaya, watoto, watu wazima, praise. Hata mimi mwenyewe ninayehudumu hapa. There is something is going to happen here right now. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya hapa kwa ajili yako. Yatosha. Yatosha kuomba mke, yatosha kuomba nyumba, yatosha kuomba magari, yatosha kuomba fedha. Mungu anataka ajikamilishe mwenyewe, akuhudumie mwenyewe, akupe vitu vyake mwenyewe, akutosheleze mwenyewe. Yeye atosha, atatosha na atatosheleza, ili mradi ukubali kujiachia. Ili uhudumiwe lazima ukubali kujiachia. Hauwezi kuhudumiwa kama utakuwa hivi rigid. Huwezi kupona kama hujakubali. Wakina mama huwa wanabeba mimba kwa kutaka, mpaka akubali ndio mimba iingie. Na wewe ukitaka kukubali lazima Mungu akutumie hapa kama utakubali. Usiwe rigid. Kubali. Sema nitakubali. Sema nimekubali. Nataka kuona huo moto. Nataka kuiona hiyo fire. Huwezi kuwa humu ukawa unadondoka na mapepo kama maembe. Kwetu wanaita ntuntunu, zikikauka zinadondoka. Ni matunda yanafanana na nyanya, matamu. Nyie huko hamna matunda. Mungu awabariki tu kwa kukosa hata matunda. Sikiliza. Hatutaki moto wa nini? Sasa tunaona hapa moto huu haukuwa wa kawaida kabisa, ila ni moto wa kipekee.
Na leo tunataka moto wa nini? Chanzo chake ni nani? Father. Nani? Baba. Ndiye atawasha moto huu. Wangapi wako tayari kuhudumiwa na moto huu? Wewe hata usipotaka utahudumiwa tu, ili mradi wewe ndani humo. Umekuja mwenyewe, huu utawashwa tu. Wewe jiandae kuwashwa huo moto. Umeteseka muda mrefu. Mambo yako yamekwama muda mrefu. Umeomba, umesafiri, umetembea huko na kule. Sasa wengine wameshaanza kujipepea. Hatuzungumzi joto. Sio joto la kupepea hivi. Uko moto unakuja. Hujawahi kuguswa, utaguswa tu. Sema niko tayari kuguswa. Sikiliza. Mtu wa kawaida akija hataona wala hatajua haraka kuwa huo moto ni wa Mungu. Atadhani ni moto wa kigeni. Mtu anapokuangalia na kuona mtu wa kawaida kabisa. Hata mimi hapa mnaniona mtu wa kawaida kabisa. Lakini nataka nikwambia, the Lord is a burning fire. Moto ulao. Leo lazima kuna vitu vitaliwa mpendwa. Kuna vitu vitateketea mpendwa hapa. Kuna mambo yataharibiwa hapa. Kuna mambo yataharibiwa hapa. Sio lazima watu wajue. Sio watu watambue, wataona. Kisha moto ukatoka mbele za Bwana. Kisha baada ya hao watu kuingiza moto wa kigeni, wakina Nadabu na Abihu, kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndio maana Mungu alikuwa anaitwa moto ulao. Leo, leo, sema leo. Sema leo. Vitu vinavyonikosesha, vinavyonichelewesha, vinavyonitia nuksi, mikosi, vitaliwa. Magonjwa yataliwa, ukimwi utaliwa, kansa italiwa, mauvimbe humo tumboni yataliwa. Maana huo ni moto wa kigeni. Hata kama umekula vidonge vya kuzuia mimba vimetengeneza uvimbe, vitaliwa. Hata kama wewe uende siku zako za kawaida ya mwanamke, leo vibimbe vyote vilivyozuia katika mirija vitapasuka. Na haijalishi wewe, hata hapo hapo wewe pasua tu hapo hapo. Hata kama ukiweza kupuu hapo hapo, shia hapo hapo. Si Mungu aliumba mwenyewe. Tunataka kuanza kuona moto ukituhudumia mpendwa. Tumechoka kuona watu wanadondoka dondoka kama maembe. Tumechoka kuona matatizo hayaishi. Kila siku naumwa naumwa. Ndio wimbo. Naumwa. Hallelujah. Baadaye Mungu alikuja akalijenga hekalu kupitia mikono ya Suleimani. Na hii ilikuwa ni ishara ya Mungu kuja kukamilisha hekalu la kweli na la milele kupitia Yesu Kristo. Na sisi wanadamu wote tutakaomwamini huyo Kristo tuwe ndio mawe yaliyo hai ya kupendeza ya kujenga hilo hekalu.